Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Shangusha tukicheza nao.
Bongo hapa. Kudanganya.
Hauna timu wewe mzee.
Acha uongo wewe.
Mmeshangilia.
Wewe nini wewe?
Jikaze.
Wewe shabiki njaa. Shabiki njaa wewe.
Naona hapa unamtania shabiki njaa nini nini, kuna nini hapa mzee?
Mi Yanga bwana, mi ndio Yanga. Huyu jamaa hana akili. Hali mbaya ndio.
Anatoa wapi hela sasa?
Sasa si ndio hapo bwana?
Wenyewe ndio wenye hela, kila kitu mo, kila kitu mo.
We. Mo.
Sasa Yanga anatoa wapi hela?
Atapata wapi?
Yaani jana kufungwa tu Yanga katoa hela.
Katoa hela.
Sasa inatoka wapi hiyo?
Yanga katoa hela.
Eti mradi eti jana afungwe. Yanga ana hela kwanza, namjua kabisa Yanga kwamba ana hela.
Kwani hela ndo zinacheza?
Si ndio wenyewe, si unasikia nakwambia katoa hela jana. Kufungwa mara moja Yanga katoa, yaani siku moja tu basi wivu. Wenyewe siku zote wanashinda, wanaona wako vizuri.
Kwani jana Yanga ndio iliyocheza na Simba?
Tunazungumzia mpira, tunazungumzia mpira. Unajua kiuhalisia, yani Prison akija kucheza na Simba, yani kama kaahidiwa kwamba akifika GSM anapewa magodoro bure yani.
Kwa nini Yanga wanahusishwa kwenye huo mchezo wakati waliocheza?
Kwa sababu hebu angalia, mtu kadi nyekundu wamelalamika watu wa Yanga, tunabebwa. Wakifungwa goli wanasema la mwisho offside. Sasa tukauliza basi lile la kwanza sio offside, la mwisho offside. Sasa mpira gani mnataka tucheze? Refa haruhusiwi kutoa kadi nyekundu.
Yanga katoa hela.
Ayeli mnashangilia ule mpira tu, sisi
Kwani hamshangilii? Siku ile ya Kosi ilikuwaje? Kosi ilikuwaje kule? Si mmeshangilia mpaka umeanza kurusha makopo kwenye mabanda nyinyi. Kosi ilikuwaje kwani? Mmeshangaa wametoboa tunda kishinda mara moja. Simba wanapotea. Kwanza Yanga ndio anunuaga magazeti hapa. Simba akifungwa mara moja wako wapi hapa? Na ndio wameshinda mechi nyingi za kimataifa lakini hii moja tu hawapo hapo. Wako wapi?
Lakini jana wametoka sare.
Sare ndio, lakini wanasema Yanga katoa hela. Yaani sare moja angefungwa, ungewaona hapa.
Kwa hiyo Simba vipi leo inakuwaje kwamba sare imetoka, lakini mbona kama kuna Yanga wanahusika lakini mnalalamika?
Labda wana ndoto zao za ubingwa. Issue ni ndoto za ubingwa kwa upande wa Yanga. Yaani kwamba tungefungwa wao kwao wanahisi kwamba ubingwa, hata Mwambusi kaja vizuri, sio vibaya. Sisi jana tumeona kama kocha upande wa Prison alikuwa Mwambusi tu. Alikuwa anazuia. Mwanzo mwisho.
Yaani hivi dada.
Hiyo ni kweli.
Yaani hivi umeshaelewa? Umeshaelewa? Yaani hawa wanashindwa kuelewa tu, lakini kwa sisi tunaelewa mpira wa Bongo. Prison ni wagumu sana. Yaani mimi mwenyewe na mechi naye ya FA.
Lakini wanahusishwa Yanga.
Yanga kuhusishwa si mambo ya utani, si unajua utani wa Simba na Yanga wanahusishwa kutokana na mambo ya utani. Yaani Simba inapofanya vibaya wanasema Yanga anatia mkono. Na Yanga ikifanya vibaya wanasema Simba anatia mkono. Yaani ndio mambo yetu ya Simba na Yanga. Ila Prison ni wagumu. Yaani tukae tuelewe hilo mwanzo mwisho.
Sasa tunachoshangaa sisi hawa
Unasikia dada, msimu uliopita Simba kumfunga Prison mechi zote mbili. Umeshaelewa? Na mimi sijai kumfunga Coast pale Tanga. Umeshaelewa? Prison ni wagumu ila hawataki kukubali. Prison ni wagumu. Hivyo wewe unamfunga bingwa wa Afrika. Alikafa hapa taifa. Bingwa wa Afrika yule mshindi wa tatu wa klabu bingwa wa dunia. Kafa hapa taifa hapa. Lakini Simba sasa uangalie mpira. Simba kashangilia sare.
Mzee nakusikia.
Bado dakika
Prison kama Yanga bado dakika moja tu wanaachia goli.
Wanaachia goli.
Wow. Alafu wale wale Prison wanaenda kumuua Yanga kule.
Za bure vipi?
Prison wanaenda kumuua Yanga.
Kawabeba. Refa kawabeba. Alafu nasema eti kwamba dakika moja hii inafanyaje?
Kipindi cha pili hakijaongezwa hata dakika moja. Marefa sio wabovu. Kadi nyekundu hamtaki. Sasa mpira gani tutatucheze jamani? Wametoa kadi nyinyi watu wa Yanga wanabebwa Simba. Sasa jamani tubebwe vipi? Simba ashakuwa bingwa, biliani ilipo Simba hiyo mkubali.
Lakini mnashangilia sare. Mmecheza Real michezo ya kimataifa kibao, mnashangilia sare na timu ya za ligi hapa mnasema mimi mama bigi.
Jana Tanzania Prison wamecheza wachezaji 10. Ehe, lakini vile vile Simba walipata penalty na kadi nyekundu kwa upande wa, ilikuwaje?
Wameshindwa. Wameshakuwa yote hiyo ligi kuwapunguza tu wale nguvu Simba ashinde. Walikuwa wanapunguza nguvu Simba ashinde. Lakini mpira hawavu.
Kadi, sikia, kadi nyekundu ni halali na wao wametumia advantage. Prison wamecheza mpira wa kukaba. Prison wamecheza mpira wa shule. Walichoambiwa na kocha wao ndicho walichocheza. Wameenda pale wametuzidi. Magoli tumekosa mengi kuliko Prison. Na swala la kutoka sare afungiwe vipi mpira?
Eti anasema kwamba unasemaje?
Goli lenyewe offside. Nixon kapewa, wamepewa Simba. Yaani Simba wamebebwa jana ili wapate sare. Goli lenyewe offside kabisa, tumeliona ya wazi kabisa.
Haya, okay, tunakubali. Goli la Mgalu ni goli halali. Goli la Mgalu goli la wazi. Lakini refa kafanyaje? Kakataa.
Dakika 5 mpira hukusimama, kwa nini ongeza dakika 5? Haujasimama mpira. Kwa nini usiongeze dakika 5?
Kuanguka sio tatizo, kuanguka tatizo inaangaliwa kaumia mtu dakika ngapi, mchezaji wa ndani kaumia dakika ngapi, ndio zinazoongezwa, sio golikipa.
Wale wamejiangusha mara ngapi?
Kujiangusha
Kitendo cha golikipa kugeuka na kumuonyesha jezi namba 18 anaonyesha kwamba yeye ameonewa.
Uamuzi wa
Refa akamuonyesha kadi mapema na aliandika namba yake. Sasa kama anapoteza muda anafanyaje?
kwa sababu silishapangwa Simba apate matokeo jana.
Semaje?
Ilishapangwa Simba apate matokeo jana, ndio maana wameamua kupewa dakika mpaka 5. Kwa nini wapewe dakika 5 zote?
Prison kama Yanga.
Unasemaje?
Hiyo kama ninavyokuambia, mpira wa jana wamefanya tu kama ni faulu nani, lakini ila Simba iko mwanzo mwisho.
Dakika kimoja peleka polisi. Kwisha. Na anaenda kukua yule FA.
Mzee,
FA anaenda kuuawa na Yanga na wale wale huko Sumbawanga wanaenda kumuua wale wale. Wale wale wanaenda kumuua na FA, Yanga anatoka. Ana michezo 11, sisi tuna michezo 14. Ubingwa apate wapi? Hapo Jangwani kuna Sulungutu, bundi wanasema Kongo, Sulungutu inalia masoko wa Mo. Mnamweka pale unafikiria nini? Yule ni meneja masoko wa Mo Msola. Atakuwa Yanga yule kweli? Nyie mmeuawa. Anapata wapi hela? Mshahara analipwa na Mo. Kazi afanye kwa. Marketing manager.
unasemaje wewe?
Hebu
Mimi sijakusikia.
Msola.
Eti
watoto wanaenda shule, analipa nani? Mo. Gari alotumia ni baba ndani ya nyumba. Kama vipi mfukuzeni nani?
Mtosheke na kikombe chenu cha kuoshea dagaa mchele. Kile kikombe mmetoka cha kutengenezea urojo Zanzibar kinawatosha nyinyi, hamna hadhi ya kuchukua kombe lolote Tanzania. Ili kombe kwa nini?
Yanga ndo anayeongoza kwenye makombe haya 27.
Unaongoza unayo. Wewe una
Hana uwezo wa kuchukua makombe haya. Nani alianza kubeba kombe hili? Alianza kulichukua kombe hili ni nani? Nani anaongoza? Sasa nini maana ya historia?
historia hiyo long time ago.
Nini maana ya historia?
Ongelea leo nani bingwa wako wewe? Bingwa wako nani? Wewe utakuwa na kikombe chako cha kauzu cha mchele, dagaa mchele. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Kombe la CCM. Kikombe cha kupikia urojo. Urojo. Kikombe cha urojo. We bingwa wa urojo. Bingwa wa urojo wewe na Prison wote dakika moja mnaachia wa.
Unasemaje?
Bado dakika moja wa. Prison bado dakika moja wa. FA anakuwa yule Prison. Unakufa kifo cha mende, miguu juu kama umemwagia mafuta taa. Mimi naondoka zangu, hawa wamekufa, hawana chochote. Hawana mpya.
Hatukishinda viporo vyote.
Sawa, nimekuzidi pointi 6.
6 5 6
6.
6 5 5.
5.
Unaona?
Kwa tungefungwa sisi wenyewe mlikuwa mnashangilia nini?
Ni 4 ndio yenyewe.
4.
Ina maana
kwa mabingwa nyinyi sasa.
Yaani sisi ubingwa sio kwamba wakuuliza. Ubingwa sio wakuuliza.
Sisi tunabidi tushangilie sare. Sisi tunashangilia sare.
Yaani mimi kwa nini? Unaona? Yaani sisi kwa sababu hii
Yanga ametoa sare mechi zote, mmesema Yanga ndio timu ambayo haijawahi kufungwa. Sasa Simba kutoa sare, kwa nini tusishangilie na dakika zimeisha?
Unashangiliaje sare?
Sasa ni matokeo ya mwisho, inabidi ushangilie sare.
Unashangiliaje sare? Na umedondosha. Yaani mpira una ajabu dada, kwa sababu Simba yani angekuwa kishinda viporo vyake vyote pointi 7. Umeshanielewa? Jana katoa sare, umeshaona gepo pointi 5 kama akishinda viporo vyake. Lakini sasa cha kushangaza Yanga ndio wanatakiwa washangilie kwa sababu kidogo uwiano nani, lakini Simba ndio wanashangilia. Sasa wanashangiliaje sare wakati wao wameshadondosha pointi 2? Yaani watakuwa wanashangilia.
Naomba nikuulize swali. Matokeo ya sare ana pointi ngapi? Ana pointi 1. Dakika ya goli sisi tumepata dakika ngapi?
Ya mwisho.
Dakika 94.
Sekunde.
Sawa, sekunde. Kwa hiyo sisi hatufai kushangilia sare pointi 1, si ndio?
Sababu tayari ushadondosha.
Kwa hiyo nyinyi Yanga mngeshangilia, sisi tungefungwa pointi 3 zote, si ndio?
Yanga itakuwa ndio washangilie sare ile kwa sababu imempa kidogo faida aueni. Lakini Simba unashangilia vipi wakati wamedondosha pointi 2 unashangiliaje? Wewe utakuwa usikitike. Da! Bwana, kwa sababu ilikuwa namzidi tena mtani wangu alama 7. Lakini unashangilia
Kuna matokeo matatu katika mpira. Kwa hiyo mimi sare lazima nishangilie. Matokeo ambayo sio ya kushangilia. Matokeo ambayo sio ya kushangilia kufungwa.
Yanga ni mbishi kwa vitendo. Yaani Yanga ni mbishi kwa vitendo. Unaona, sio kwamba Yanga na kanaweza kawa anabisha au tukiingiza kauli hadi ya ubishi. Yaani tunakuwa tunabisha kitu ambacho tunachokiona. Unaona? Ina maana ninyi kwa sasa hivi mnaweza mkawa na pressure na hilo kombe. Kwa sababu baada ya nyinyi mlipoteza mara 4. Subiri.
Simba hakika kombe upo pale pale.
Wewe uhakika upo mdomoni.
Yaani live hiyo ni live.
Yaani tonge tu tayari kombe hilo.
Hiyo ni live.
Au ukiongea tonge.
Kombe
Weka point yako.
Unaona?
Weka hiyo, weka point.
Kwa hiyo ninyi mpo kwenye pressure. Unaona? Sisi ina maana Yanga hata kama ligi itakapokuwa imeisha, tupate kombe Tusipopata subiri, ngoja subiri sasa.
Amzubi ajibu.
Competition yetu ni lile kombe atakayekuwa anataka kuchukua tena, anaanza upya. Si mtakuwa mmelipa makombe manne ambao mlikaa miaka 4 bila kuchukua kombe. Eh? Alafu bado ninyi hamwezi kutufikia kwamba kwenye rekodi ya makombe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wenye pressure ni nyinyi. Ina maana kwanza pressure yenu ambayo ingekuwa ndio sisi ndio nyinyi ambao ndio mlionayo kwamba
Pressure gani? Hebu kaze, naomba niulize kitu kimoja. Simba na pressure gani? Simba sisi tunatoka hapo tunaenda kucheza mechi na El Merreikh, sawa?
pressure
Ni mpira wa kawaida. Prison tunajua sisi kwetu nini ni mgumu. Hamna mtu asiyojua kwamba Prison ni mgumu.
Umekubali. Prison anatafuta matokeo, Simba anatafuta matokeo. Alafu pili, unajua kila siku mimi naongea kitu kimoja. Tusiwe wanazi, tuwe washabiki. Washabiki anajua maana ya mpira. Mpira unaozungumzwa sasa hivi kwa mtu yeyote anayejua kwamba mpira uliochezwa na Simba na Prison ndio mpira ambao tunatarajia. Usiingie na matokeo uwanjani. Sawa, Prison amepata goli ya bado mapema. Ni kweli amejaribu, Simba amejaribu kusema arudishe kwa wakati mwafaka, imeshindikana. Kutokana na ule mpira ni mpira wa ushindani. Sawa. Mwisho wa siku tunachoshukuru si kitu kimoja kwamba Simba amekuja kurudisha mwishoni. Sawa. Yaani kwa sisi washabiki wa Simba, kwa anayejua maana ya mpira, tunaridhia kwamba ule mpira uliochezwa ni wa haki. Sawa, na ulistahili uwe vile kwa sababu ushindani uliopo kwenye ligi kuu ni mkuu.
Hali ulivyojionea ilikuwa mabishano ya hapa na pale kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga kutokana na matokeo ya mchezo wa jana, lakini vile vile kiwango cha timu zote mbili za Tanzania Prison na Simba kilichoonyeshwa jana. Na haya ni kutokana na matokeo ya mchezo wa jana kati ya Tanzania Prison na Simba Sport Club, Simba wakiwa wenyeji pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo yakawa sare 1-1.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.